Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Out. Chukua virago zako, toka katika jina la Yesu. Oh, hakuna Mungu mwingine. Una nafasi hapa. Kuamrisha kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, toka mbio, toka kwa ajili ya Mungu. Oh, hakuna Mungu mwingine katika jina la Yesu. Chomeka, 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 chomeka. Mungu wa Israeli, ewe ndiye Ebeneza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu. Out. Yeah. Simameni watu, angalia, endeni mkae pale, ninyi wote simameni, endeni huko. Mungu wa Israeli, sijira, wewe ndiye Ebeneza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu. Sogeni huko mbele. Haleluya. Oh, Mungu wa Israeli, ewe ndiye Ebeneza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Oh, nipe pale. Simamisheni hawa. Enda pale. Enda pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niko na kazi nyingine ya kufanya. Nimeleta Reverend Mayo maandiko matakatifu. Baada ya hapo tutajua tunaelekea wapi. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lola iwe, Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi nisikie. Piga makofi ya nguvu kabisa. Asante sana, Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Niwaambie nina kazi nyingine ya kufanya kule ninaenda sasa, lakini kwa sasa kuna mtu mwingine amesema tulikuwa tunataka kusikia chifu akihubiri. Sasa mimi nimesema mchungaji ahubiri sababu nina kazi ya kufanya huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saya moloma na Musa amubolela misunde ye mulu ye muduke welitalai. Oh, haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe. Sema amen. Bwana Yesu na asifiwe. Nashukuru Mwokozi kwa masaa na majira kama haya na nafasi hii. Nataka nilete andiko fupi kwa ajili ya mchana wa leo. Sema amen. Nataka nizungumze mambo machache kuhusu mambo ya kale na mbingu za kale, na niongee kuhusu mambo ya sasa na mbingu ya sasa. Sema amen. Naenda kuongea kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Yohana. Maandiko inaniambia mchana wa leo, huyu Yohana alitumikia kanisa pamoja na moyo wake wote, lakini milima aliyopitia ndani hakuweza kukata tamaa. Ni kwa ajili ya kulitumikia kanisa, bali alisimama imara akaenda kulitumikia kanisa licha ya changamoto alizopitia ndani. Yeye aliweza kusimama ni kwa ajili ya kulitumikia kanisa. Sema amen. Nataka ninene na mtu ambaye unatumikia kanisa licha kuna changamoto ambazo zinapita katika maisha, wakati unapomtumikia Mwokozi.
Kuna changamoto ambazo zimesimama katika maisha wakati unapomtumikia Mwokozi. Nataka ninene na mtu aina hiyo ambaye anakaa ndani ya mkutano wa Bwana mchana wa leo. Sema amen. Yohana akapitia mambo magumu, watu wakawa wanamwendea. Alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, amefungwa mikono, amefungwa miguu yake, lakini wakasahau kumfunga kinywa chake. Maandiko yananipa moyo mchana wa leo, maana maandiko yananiambia ya kwamba licha alifungwa mikono, licha alifungwa miguu, lakini kinywa chake hakuweza kufungwa. Sema amen. Haijalishi unakaa ndani ya kanisa la Jehova, unaonekana kana kwamba umetengwa. Mapigo anakupiga mkono wa kulia, wengine anakupiga kushoto. Unaangalia nyuma ulikotoka, unaona ni giza limekutanda. Mbele unakoenda giza limekutanda. Ndani ya wana wa tumbo lako unaona kumejaa giza. Lolote unalolitenda haliwezi likafanikiwa. Maisha yako yamekaa ukiwa, lakini licha ya yote yamefungwa, kinywa chako bado hakijafungwa. Sema amen. Naweza kaa ndani ya kanisa la Jehova ukaona unakaa ndani ya huzuni, ndani ya ukoo uliozaliwa ndani hauna sauti, unaonekana mtu aliyetengwa. Ukitembea huko Nairobi unaonekana ulio na sauti, lakini maisha yako yanaporudi ndani ya familia na ukoo uliozaliwa ndani, unaonekana kana kwamba umetengwa, hauna sauti ndani ya ukoo, hakuna anayekusikiza, wewe umetengwa. Anapoangalia mbele ni giza limekutanda, nyuma ulikotoka giza limekutanda, mkono wa kulia giza limekutanda, ndani ya kushoto giza limekutanda, wana wa tumbo uliowazaa hauoni baraka ndani, giza limejaa ndani. Unapokaa ndani ya ulimwengu unaonekana kwamba umewacha. Licha shetani amefanya hayo yote, mchana wa leo andiko linasema Jehova wetu atasimama na kukutetea, maana kinywa chako hakijafungwa. Wanaheri wanaokaa ndani ya kanisa la Jehova mchana wa leo. Wanapokuwa ndani ya watu wanajiona kuwa wenye raha, lakini pindi tu wanapobaki peke yao, mawazo inawasonga, maisha wanaona haifai, wanakata kauli katika maisha. Lakini unapokuwa katika watu unaonekana mtu mwenye heri, maana hii kazi yote ni ya Ibilisi. Lakini unapojirudia katika maisha, hauna raha ndani ya maisha, hauna upendo ndani ya maisha, giza limekutanda, vifungo vimesimama. Umweleze nani? Umwambie nani? Nani atakaye kusaidia? Nani atakaye kuokoa? Ila ni Jehova atakaye kufariji. Yohana akawa anaishi maisha haya, akawa anakaa chini ya vifungo maalum. Unakaa ndani ya kanisa la Jehova, lakini kuna vifungo ambavyo vimefunga maisha yako. Kuna vifungo vinakaa ndani ya maisha yako. Unapojiona unajiona kuwa mwenye heri, lakini vifungo vimetawala ndani ya maisha yako. Unapotembea unajiona mwenye heri, lakini kuna vifungo vimekutawala. Unapoangalia ndani watoto wa tumbo lako ambao unafikiria ndiyo makole utakayojisikia wakati miaka itakaposonga, ukiangalia ndani unaona kuna giza. Licha Ibilisi amefanya haya, bado hajafunga mdomo wako.
Tusome Yohana. Aliyepata nisomee Yohana 21 kuanzia kwanza. Sema amen. Yohana 21 mstari wa kwanza.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa Ufunuo
Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia moja.
21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Enda 4 4.
Nne. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, Wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen.
Bwana bariki andiko.
Bwana Yesu na asifiwe. Sema amen. Maandiko yananipa moyo. Maana maandiko yananiambia mchana wa leo ya kwamba maombolezo hayatakuwepo tena, maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sema amen. Wewe ambao unakaa ndani ya kilio, wewe ambao unakaa ndani ya tabu na mateso, wewe ambao unakaa katika hali ya kutengwa. Yohana alipokaa katika hali hiyo, na watu waliokuwa ndani ya kisima cha Patmo walienda wakamwambia Yohana, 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 wewe ulikuwa na Yesu Kristo, angalia ndani ya kisiwa hiki tunapitia katika mateso, tunapitia katika changamoto, shida zimetanda katika maisha, hakuna aliye na raha ndani ya maisha. Anapoona raha masaa haya, masaa inayopita inakuwa ni kilio, inakuwa ni tabu, inakuwa ni mateso. Tunataka ufufue wafu ambao wanakufa katika kisiwa hiki. Wakafikiria ya kwamba Yohana atawafufua. Sema amen. Lakini Yohana akawaambia, maana Yohana alijua watu ni lazima watakufa, lakini katika miaka ambayo inayokubalika akawa katika kisima kile amefungwa, amefungwa mikono, ili hali tena amefungwa miguu yake, lakini kinywa chake hakuwa kimefungwa. Yeye akaambia ya kwamba ameona mbingu mpya, maana tena, maana Bwana amewavuta machozi, amewaondolea kila chozi, na mambo ya kale yamekwisha kupita. Maana mbingu zile za kale, mbingu za kilio, mbingu za taabu, mbingu za mateso ambazo zimekaa ndani ya maisha yako, zimekaa ndani ya baraka yako, zimekaa ndani ya wana wako, zimekaa ndani ya mji wako. Yohana akawaambia mbingu zile za kilio chenyu Bwana ameshaondoa. Sema amen. Sababu walikaa ndani ya kilio. Yohana akaambia kilio chenu kimeondolewa. Bwana anaenda kuvuta kila chozi. Mchana wa leo Bwana anaenda kuvuta chozi. Wewe unayeonekana mwenye raha, lakini ndani ya moyo wako mmejaa huzuni, mmejaa kilio, mmejaa tabu, mmejaa mahangaiko. Bwana anasema ya kwamba mchana wa leo hizo ni mbingu za kale, Bwana anaenda kuondoa. Sema amen. Wanaheri walio hapa mchana wa leo ambao wamefungwa mikono na miguu, wanakaa ndani ya vifungo rasmi, wakitembea wanaonekana wenye heri, lakini ndani ya maisha yao hamna raha hata kidogo. Machozi imelia wanapotembea katika barabara, wanajiongelesha peke yao. Wanapotembea katika barabara, wanapigiwa mahoni ya pikipiki na magari. Yohana anasema hayo ni mambo ya kale na Bwana ameshayaondoa. Maana walikaa ndani ya kilio na mateso. Wewe unayekaa ndani ya kanisa la Yehova mchana wa leo, unakaa unaona umedhulumiwa. Unapoonekana na watu unaonekana mwenye heri, watu wanatamani waishi maisha unayoyaishi, lakini wasiyajue yaliyo ndani ya moyo wako, wasiyajue unayopitia, wasiyajue yaliyo mawazoni mwako. Lakini Yohana akawaambia, msife moyo, mmefungwa tu vifungo, lakini kinywa chenu bado hakijafungwa kwa ajili ya kumwita Kristo. Sema amen. Jipe tu moyo. Wewe ambao unakaa ndani ya kanisa la Yehova, mawazo yamekutanda, kilio kimejaa ndani ya maisha yako. Unapoangalia mbele unakoenda ni giza, nyuma ulikotoka kumejaa giza. Ulikafunga virago vyako ukasema mbele ninakoenda ninaenda kukutana na mema, lakini ulipofika mbele shida zikawa mingi zaidi, kilio kikawa mingi zaidi. Yote uliyoyatarajia hayajaonekana tangu uanze kuyatafuta. Yohana anasema mchana wa leo Bwana ataondoa kilio hicho, maana mbingu za kwanza zimekwisha kuondolewa kwa waliofungwa mikono na miguu, bali si kinywa chao. Sema amen. Maana utakapofungwa katika vifungo hivi, wakufunge miguu, wakufunge mikono, wakufunge pamoja na kinywa, hauna atakaye kukomboa. Lakini Yohana akawaambia, mna heri nyinyi ambao mnakaa ndani ya kanisa, mmefungwa tu mikono na mkafungwa miguu, lakini kinywa chako bado hakijafunga. Una nafasi iliyo nzuri, ni kwa ajili ya kumuita Kristo. Sema amen. Wewe uliyekosa tumaini mchana wa leo, Jehova anasema hizo ni mbingu za kale, Bwana ameziondoa. Wewe uliyekosa raha, hizo ni mbingu za kale, Bwana ameziondoa. Wewe uliyekosa matumaini, hizo ni mbingu za kale, Bwana ameziondoa. Wewe uliyekosa baraka, hizo ni mbingu za kale, Bwana ameziondoa. Wewe uliyekosa kufanikiwa, hizo ni mbingu za kale, Bwana ameziondoa. Wewe unayeangalia ndani ya uzao, unaona kuna giza, Bwana anasema.
Hizo ni mbingu za kale, mwana ameziondoa. Wewe unayeangalia ndani ya mji ulio ndani, mmejaa giza, hakuna wa kusimama na huu mji. Bwana anasema hizo ni mbingu za kale, ameshaziondoa. Usiniruhusu. Bwana amekuondolea mbingu za kale kwa wale tu waliofungwa mikono na miguu, bali wakawachiwa kinywa chao. Wana nafasi ambayo ni nzuri. Yohana akamwambia mna nafasi nzuri. Wewe uliyekosa tumaini, umefungwa tu ukakosa tumaini, lakini kinywa chako kina nafasi nzuri ya kumuita Jehova. Sema amen. Wewe uliyekosa tumaini, nafasi nzuri mchana wa leo kumwambia Bwana neno moja tu, awachilie neno moja ndani ya uzao wa tumbo lako na maisha yao yatapona. Awachilie neno moja ndani ya wana wa tumbo lako na maisha yao yatapona. Awachilie neno moja ndani ya biashara, biashara yako itapona. Awachilie neno moja ndani ya uzao wako na uzao wako utapona. Awachilie neno moja ndani ya kanisa, kanisa lako litapona. Awachilie neno moja juu ya maisha, maisha yenu yapone. Awachilie neno moja juu ya ndoa zenu, nazo zitapona. Awachilie neno moja juu ya miji mliotoka, nayo itapona.
Haleluya. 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 Uzaliwe tena. Haleluya. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono tu kwa ishara ya imani. Mwenyezi Mungu Baba yetu, mfalme wa amani, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ndiyo Yesu.
Unaitwa Alfa na Omega, na hilo ndilo jina lako.
Ndiyo.
Ulinena na Yohana katika kisiwa cha Patmo, mtumishi wako Bwana amenena pamoja na kanisa.
Ndiyo Yesu.
Neno hili Bwana limeguza watu wengi, limeguza mioyo ya watu wengi. Jehova, ukaweza kuwabariki.
Ndiyo.
Wengine wamefungwa katika vifungu mbalimbali. Jehova, tunahitaji kibali kutoka kwako.
Ndiyo.
Mungu unayefungua, unayebeba ufunguo wa mamlaka wa kila jambo, Jehova, tenda tu ni kwa ajili ya watu wako.
Ndiyo Yesu.
Kama kuna misukosuko, mitego, lahana, visirani ya mwovu shetani, maneno ya kale, Jehova, tunaikataa katika jina la Yesu na ikaweza kushindwa.
Katika jina la Yesu. Shindwe.
Jinsi ulivyo na Alfa na Omega, Jehova, tena ni kwa ajili ya mama huyu, tena ni kwa ajili ya mzee huyu, tena ni kwa ajili ya kijana huyu, tena ni kwa ajili ya mtoto huyu, tena ni kwa ajili ya kanisa, tena ni kwa ajili ya ndoa, tena ni kwa ajili ya wanafunzi.
Ndiyo.
Wewe ni Mungu wetu. Najua ya kwamba Bwana, neno hili Jehova lilinena wakati wa zamani na limenena ndani ya mioyo ya watu wako. Watu wako wanapitia katika taabu, watu wako wanapitia katika kilio, wengine wamepitia katika vifungu. Bwana, neno lako linasema kwamba Yohana licha ya kufungwa katika vifungu alinena sauti Jehova na ulitenda yaliyo mema, na akasema kwamba wewe ni Alfa na Omega. Wacha yote ikawe mwisho, wacha yote ikawe mwisho.
Ndiyo Yesu.
Waliogonjwa Bwana wakapata uponyaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Barikiwe sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Karani, wacha nichukue nafasi hii. Nimesema ninaondoka.